Watazamaji wetu, karibu sana kwa kipindi mkipendacho cha Mshauri, tukiwa na Mukeu Herbal Clinic. Majina ni Winfred Nyawira. Karibuni sana tena. Ukitaka kutupata unatupata pale Mukeu, Facebook page yetu ni Mukeu TV. Mukeu TV kwa Facebook page yetu, wasiliana nasi pale. Tukiwa na mtaalamu wetu J. Mburu. Bila kupoteza wakati tumkaribishe. Mr.
Asante sana.
J. Mburu, karibu sana.
Mambo. Asante.
Habari yako?
Salama.
Uko salama kutoka wakati ule?
Mimi niko salama.
Aha.
Ya, leo umeng'ara. Unavutia.
Asante.
Unapendeza.
Thank you.
Yes.
Niliamua lazima nikupige kompe. Unakumbuka kila siku unakuja umeng'ara, lazima tukue hapa sisi wote. Lazima tukue level.
Asante. Ehe.
Salimia watazamaji.
Hamna tatizo. Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, amjambo. Wewe umeokoka, Bwana asifiwe. Wewe haujaokoka, nipe mkono tugotane gota, gotea wadhii. Waislamu wote mahali popote mlipo, assalamu alaikum. Sister and brothers, marastas wote mahali popote mlipo, ja watoto wote saseni. Na mimi niko salama, naitwa Mtaalamu J. Mburu kutoka Mukeu Clinic. Na mshukuru Mungu kwa kunipa pumzi siku ya leo na hata kunirejesha kwa studio siku nyingine. Jina la Mungu litukuzwe na liinuliwe. Tuko na wewe kuanzia hapa hadi tamati.
Mr. J, tunaanzanga hii kipindi kwa maombi.
Yes. Ehe, ni kweli.
Tupeleke mbele za Mungu.
Asante sana. Mtazamaji, ni vyema tuombe ruhusa kutoka mbinguni ili tupewe ruhusa na ule ambaye anafaa kutupea ruhusa na ndiye Mungu wetu wa mbinguni. Hebu na tuombe. Mungu Baba, tunasema ni asanti kwa vile umetupa pumzi sisi ambaye tuko hapa studio na wengine na wale ambaye tuko nao hapa kwa studio pamoja na watazamaji wetu mahali popote walipo, jina lako litukuzwe na liinuliwe. Tunasema ni asanti Mungu kwa siku ya leo, tunasema ni asanti kwa jambo lolote Mungu umetendea mmoja wetu. Tukianzia hii program, tunaomba ukatuma Roho wako Mtakatifu akawa juu yetu, tuwe na mwanzo mwema katikati na hata mwisho, na ni katika jina lako naomba na hata kuamini.
Amen, amen.
Amen.
Asante sana. Mtazamaji wetu, kama mnavyojua, tuende pale tuwasiliane kwa Facebook page yetu Mukeu TV, na nambari yetu ya simu iko hapo chini kwa screen. Piga simu uweza kuzungumza na daktari wetu. Kwa hii kipindi tunajua tunazungumza mambo ya afya. Mtaalamu, afya ni kitu ya muhimu sana.
Yes. Muhimu zaidi.
Afya poa, maisha poa.
Ndio.
Na leo tunataka kuzungumza mambo ya infertility.
Ndio.
Infertility, mtaalamu, hebu tueleze infertility ni nini?
Asante sana kwa swali mzuri sana Winnie. Na swali watu wengi pengine wanajiuliza infertility ni mnyama mgani?
Ni kweli.
Infertility ni shida ya mwili na infertility ni lugha ya Kimombo ambaye kwa Kiswahili ni kukosa mtoto kwa upande wote wawili, kwa baba na kwa mama. Ehe.
Hii infertility, mtaalamu, umesema ni mama na baba.
Ndio.
Iko na chanzo? Ni nini inasababisha hii infertility?
Infertility inasababishwa na njia nyingi. Mwanzo inaweza kuwa pengine wewe ni mama, tuanzie kwa upande wa mama, alafu tukuje kwa upande ya baba. Inaweza ikawa wewe ni mama, pengine mishipa yako ama mirija yako imefungana, pengine uko na ile mawe ambayo inakuaga katika tumbo ya uzazi ile tunaitambua kama fibroids. Unaweza pengine ikawa hormones zako haziko balancing na hormones ni kitu inasumbuaga wamama wengi sana. Unakuta hata 90% kwa hospitali zetu unakutaga wanasumbuliwa na hormones, ndio inazuia wamama wengi wapate mtoto. Unaweza ukakuta mayai yako ukiwa mama haijakomaa, ama pengine mayai yako imekomaa lakini haina joto ya kutosha, ama inaweza kuwa pengine ni magonjwa umewahi gonjeka ya zinaa na ile magonjwa haikutibiwa vile inastahili, haikuisha. Zile bakteria zinakuletea matatizo pale katika nyungu ya mtoto. Kwa hivyo chanzo ya hii magonjwa ni shida nyingi sana. Ndio.
Na sasa mtaalamu, umezungumza pande ya wanawake. Hebu tueleze pande ya wanaume.
Ndio. Upande wa wanaume pia kuna shida, sababu mwanaume anaweza kuwa pengine sperm yake ile ya kuzalisha haijakomaa Vile inastahili. Unakutaga mwingine anaenda anaambiwa sperm yake pengine inafaa iwe milioni 5, yake ni milioni 2, milioni 1, ama pengine hata haijafikisha milioni. Unaona, kulingana na ule daktari ambaye amempima, aangalie sperm yake ama zile mbegu za kuzalisha zinafaa ziwe namna gani. Kuna mwingine zile sperm yake ama zile mbegu wakati inatoka, inatoka ikiwa dogo sana, ama inatoka ikiwa kama majimaji, haina ile uwezo wa kumpa mwanamke mtoto. Sasa unakuta sasa ile sperm sababu haina ile uwezo, sasa haiwezi ikampa mwanamke mbegu.
Mtazamaji wetu, umesikia ujumbe. Ya kwanza, infertility si kwa wanawake peke yake. Pia wanaume wanaweza kuwa na hili tatizo, lakini msitie shaka. Matibabu yako. Matibabu yako na tutawaeleza. Lakini kabla hatujafika kuwaeleza kwa matibabu, mtaalamu, watu wameanza kupiga simu, wameanza kuzungumza, na tunaye Nancy. Nancy anashukuru sana kwanza, amekusalimia, anasema yeye ni fan. High five. Nancy, nimefikisha salamu. Nimefikisha salamu.
Nancy, au tabui kuna COVID, eh?
Na mimi ndio sisi tumesanitize, tuko sawa, tumefanya social distancing.
Lakini sisi tumesanitize.
Mtaalamu, kuna mtu hapa anauliza, anaitwa Aisha. Aisha pale Mombasa, tupatane kesho. Tupatane kesho pale Chui Hotel.
Pale Chui Hotel. Opposite Pembe za Ndovu.
Nancy anauliza, family planning methods, njia za kupanga uzazi, inaweza kuwa sababisho ya kukosa mtoto?
Ndio, hiyo inaweza kuwa tatizo, maana kuna wamama wengi sana wameai nenda wakatumia dawa za kupanga uzazi, ukakuta wengine hata damu ya mwezi haikuji kulingana na ile dawa na hormones yake vile inapelekana na dawa. Unakuta mwingine ameai wekwa ile coil, mwingine ameai dungwa sindano, mwingine ameai meza hizo tablet ama dawa yoyote, ikawa na side effect ndani ya mwili. Unajua damu yako si kama yangu ini, na hata ya mtazamaji si kama yangu.
Ni kweli.
Kwa hivyo kuna mwingine anatumia zile dawa zinamgeuka, wakati ataacha hata anaweza akaa hata miaka 3, miaka 5, na nikiongea hivyo wanajua. Hata pale kuna mama pengine ameacha kutumia dawa ya kupanga uzazi muda mrefu, lakini kulingana na damu yake ikawa ilimletea side effect. Sasa akawa sasa hapati mtoto na sasa hajui afanye nini.
Ndio. Na kabla hatujasonga sana, hebu waeleze kama hii ni jambo tunaweza tatua pale Mukeu Herbal Clinic.
Ndio, hii ni jambo ambaye huwa inatibika, maana tuna dawa, tuna matibabu ambaye unafaa kukuja kwetu na ukunywe dawa, na ukiwa na shida yoyote ambayo inahusikana na infertility, upande wa baba na upande wa mama, tunapeaga mtu dawa mwezi moja na wiki 2. Hiyo ni siku 45, na siku 45 ni ndogo sana. Ni ndogo sana sababu hebu jiulize wewe mtazamaji, uko na miaka mingapi hapo ambayo unateseka?
Ni kweli.
Lakini ukisikia siku kama hizi ikitajwa unasema hey, hiyo yote nikikunywa dawa. Kwa hivyo wewe ni kumaanisha wewe hautaki kusaidika. Maana kuna watu hata wamewahi kuishi wakikunywa dawa. Na kitu ya kwanza, ili usaidike, kwetu hatutibu dalili, tunatibu chanzo za ugonjwa. Kwa hivyo kusema hivyo ni kusema nini? Lazima uje kwetu tukupime, baada ya kipimo tujue shida yako inasababishwa na nini.
Ni kweli. Mtazamaji, tembea pale Herbal Clinic, tutakueleza ambapo unaweza tupata kwa kila station yenye utatupata pale kwa Mombasa, Nairobi, tutakueleza hayo baadaye. Lakini turudi hapa kwa maswali mtaalamu, watu wanapiga simu, wanauliza maswali. Unajua watu wanaamini infertility ni jambo la wanawake.
Ndio.
Wako hapa kwa maswali na wanauliza sana. Tuko naye Wangoi. Mtaalamu Wangoi anasema hedha yake haikuji vile inafaa. Leo inakuja, kesho pia inakuja na uchungu mwingi sana.
Hili tatizo linaweza sababisha yeye kukuwa na infertility?
Asante sana kwa swali mzuri. Asante sana Wangui na watazamaji wetu wengine ambaye wako na swali kama hiyo inahusiana na hedhi yako ya damu ya mwezi. Wangui akiuliza hii swali anaulizia wengi, maana kuna wengi sana ambaye wako na matatizo kama haya. Unakuta wakati hedhi inakuja ikiwa inarukaruka, inakuja imesikana kama manyamanyama, mwingine anasikia uchungu, na hii ni shida kubwa sana, sababu unafaa uwe ukijua hedhi yako inatembea muda gani na wakati gani, ili hata kama unajua mgeni, ukiwa umegojea mgeni kwako, unajua mgeni anakuja masaa fulani, unampikia, unamwekea chakula. Sasa unakutaga wamama wengine hawajui ni muda gani watabebea wageni wao chapati, eh? Wabebe chapati pale kwa bagi, sababu mgeni anaweza kuja wakati wowote. Leo amekuja, kesho awache kukuja, kesho kutwa akuje, na hii naye ni shida kubwa sana, inaweza sababisha, sababu hata we mwenyewe haujuagi ni wakati gani ambaye unafaa kutime, ni muda gani mayai yako inastahili kupata mtoto.
Mtaalamu, kwa saa hii tutapunga hewa.
Ndio.
Maswali zimekuwa mingi sana na tunaomba tunasema tutajaribu sana kujibu haya maswali ambao kwa dakika hii wacha tupunge hewa kidogo.
Ndio. Na si ungenipa ruhusa niwape namba ya simu na niwaambie kesho tutakuwa wapi, sababu najua kuna mwingine ataondoka sisi tukienda break, na pengine angependa kujua tunapatikana wapi.
Ndiyo. Ni kweli. Ni kweli.
Umeniruhusu?
Dakika moja, mtaalamu.
Haya, asante sana. Mtazamaji wetu, tuna namba yetu ya simu ni hii unaona hapa kwa runinga yako ni 0721 64 03 69, 0721 64 03 69. Tuna daktari wetu ambaye anaendelea na kupokea simu zetu pande hii ya Studio B, na ukumbuke tunapatikanaga Nairobi OTC pale gari za Murang'a inabebea, nyumba inaitwa Generation Plaza, orofa ya 3, mlango nambari 12, pale karibu na petrol station ya Toto. Tuko kila siku. Upande wa Kawangware tuko barabara ya Naifosa Road pale Equity Bank, nyumba inaitwa Precious Plaza, mlango nambari 7. Ukija hata siku ya Jumapili utanipata mie mwenyewe. Lakini hapa Mombasa tutakuwa siku ya kesho. Kesho nitakuwa mimi mwenyewe na nitakuwa pale kunaitwa Chui Hotel opposite Pembe Sadofu. Na siku ya Alhamisi naye tutatembelea wakaaji wa Kilifi, na Kilifi nitakuwa pale Hotel Titanic opposite National Bank. Na siku ya Ijumaa nitakuwa Luxury Hotel opposite Cooperative Bank. Na siku ya Jumamosi nitarudi hapa hapa Mombasa, na huko kwingine kwingi nitarejea kukuambia hebu na tukunywe kikombe ya maji. Tunarejea sasa hivi, muda sio mrefu.
Mtazamaji wetu usibanduke.